Tunamshukuru Mungu kwa siku ya leo tena aliyotupa na kutuamsha tukiwa salama, tukiwa kamilifu na utimilifu wote katika yeye. Maana kwa akili zetu, kwa uwezo wetu, kwa pesa zetu hatuwezi kufanya chochote bila yeye. Yeye ndiye anayetuwezesha yote mpaka leo kuiona siku ya leo. Tunamshukuru Mungu yote katika yeye. Bwana Mungu atutiaye nguvu, azidi kuhimidiwa kila kukicha. Amina. Tunaendelea na kichwa chetu cha somo, tulikotoka. Tulikotoka. Tunamtafuta mtu au kumtafuta mtu kwa msaada wa Bwana Mungu. Amina. Huyu mtu ni nani aliyekuwa hapa duniani na alikuwa wapi kabla hajakuweko hapa au kabla hajaja hapa? Alitoka wapi na kwa nini amekuja hapa? Kwa hiyo tunamtafuta mtu kwa msaada wa Bwana Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, aliyefanya haya yote katika yote, katika utimilifu wake wote. Amina. Kitabu cha Mwanzo, tutasoma sura ya kwanza 1 mpaka 5. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, iwe nuru. Ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Tutarejea Mwanzo 1:26. Ni mwendelezo wa kichwa cha somo tulikotoka. Tulikotoka 26. Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Somo lililopita tuliona 1:26 kuna maneno matatu ambaye Bwana Mungu aliyatumia au anatuelekeza tuweze kuyatafakari na kuweza kuyaelewa. Mungu akasema na tufanye mtu. Hii neno tufanye, kuna neno tufanye na kwa mfano na kwa sura yetu, kama nilivyowaambieni hapo awali. Hii neno tufanye inashabiana na kwa sura yetu. Mungu yeye wanafanya nini? Wanafanya utimilifu katika mema yote yanayompendeza Mungu. Mungu mwenyewe anafanya mema na jeshi lake lote wanafanya mema. Ndio maana akasema tufanye kama wao wanavyofanya, kama wao wanavyofanya. Ndio maana akatumia neno tufanye. Uwezo ukasema tufanye kama wewe mwenyewe ufanye. Lazima mwenyewe wewe unafanya ndio uambie na wenzako tufanye. Tutaelewana vizuri. Huwezi kumfundisha mtu ajue kusoma na kuandika kama mwenyewe haujui kusoma na kuandika. Ni mfano mdogo tu wa tafakari. Tunakuja neno kwa mfano wetu, kujua kipi kikupasacho kukifanya. Kibaya ukiache, kizuri ufanye. Unajua kibaya, unajua kizuri. Ndio neno kwa mfano. Na kwa sura yetu, Ufanye yote yanayompendeza Mungu kama Mungu mwenyewe, Mungu Baba anavyofanya. Kama Mungu Baba anavyofanya. Tutasonga mbele kwa tafakari. Tutaenda sura ya 5. Mwanzo, kitabu cha Mwanzo sura ya 5. 5:1. Hiki ndicho kitabu cha vizazi vya Adamu. Siku ile Mungu alipoumba mtu kwa sura ya Mungu alimfanya. Narudia 5:1 Mwanzo. Hiki ndicho kitabu cha vizazi vya Adamu. Siku ile Mungu alipoumba mtu kwa sura ya Mungu alimfanya. Bado Mungu anatumia neno alimfanya. Siku ile Mungu alipoumba mtu kwa sura ya Mungu alimfanya. Nimekwambia huko nyuma, kwa sura ya Mungu uyafanye yanayompendeza Mungu, ndio utakuwa sura ya Mungu au ndio utakuwa sehemu ya sura ya Mungu. Unaweza ukawa mfano wa Mungu ila usiwe sura ya Mungu. Kuwa sura ya Mungu ni kufanya yanayompendeza Mwenyezi Mungu, ndio sura ya Mungu. Na ndio maana anazidi kukupa msisitizo katika 5:1. Hiki ndicho kitabu cha vizazi vya Adamu, mwendelezo wa uzao wa Adamu. Siku ile Mungu alipoumba mtu. Tujue Mungu alianza kumuumba mtu ambaye ni mmoja, sio watu. Ndio maana akatumia neno mtu, ina maana ni mmoja. Alianza kumuumba. Alipoumba mtu kwa sura ya Mungu, neno kwa sura ya Mungu ni katika utimilifu wa mema yote unayotakiwa uyafanye kama yeye mwenyewe alivyokuwa sura yake yeye mwenyewe. Yeye mwenyewe alivyokuwa sura yake yeye mwenyewe, maana Mungu ana wa kumfananisha. Kwa hiyo yeye mwenyewe ni yeye kama yeye. Kwa hiyo siku ile Mungu alipoumba mtu kwa sura ya Mungu alimfanya. Alimfanyaje? Alimfanyaje? Na maana alimfanya afanye kama Mungu mwenyewe anavyofanya, anavyoishi katika maisha yake yote, ambaye ni Mungu Baba, katika wema wake wote. Anatuonyesha mfano, anatuonyesha njia tuishi kama Mungu. Ndio maana kuna neno hapa alimfanya. Alimfanya huyu mtu awe mwema, awe msikivu mbele za Mungu, kufanya yanayompendeza Mungu. Mungu amemuumba mtu kwa kufanya mema tu, sio mabaya. Mabaya ni ya kwako, hayo sio ya Mungu. Na maana kaisha kufanya, kaisha kufanya. Ndio maana tunarejea 1:26. Mungu akasema na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Ile neno tufanye kama Mungu Baba mwenyewe anavyofanya au anavyofanya pamoja na jeshi lake lote, kwa mema tu yanayompendeza Mungu Baba. Tunaweza kuangalia tena Mwanzo sura ya 9. Mwanzo sura ya 9. Kuzidi kutafakari kwa upana, huyu mtu ni nani? Huyu mtu ni nani? Na tufanye tafakari yake ni nini?
Na kwa sura yetu tafakari yake ni nini? Na kwa mfano tafakari yake ni nini? Kitabu cha Mwanzo, taanzia Mwanzo 9:1 mpaka 6. Mwanzo 9:1 mpaka 6. Mungu akambariki Nuhu na wanawe, akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi. Kila mnyama wa katika nchi atawaogopa ninyi na kuwahofu, na kila ndege wa angani pamoja na vitu vyote vilivyojaa katika ardhi na samaki wote wa baharini vimetiwa mikononi mwenu. Kila kiendacho kilicho hai kitakuwa chakula chenu, kama nilivyowapa mboga za majani, kadhalika na wapeni hivyo vyote. Bali nyama pamoja na uhai, yaani damu yake, msile. Hakika damu yenu ya uhai wenu nitaitaka, na kwa mkono wa kila mnyama nitaitaka, na kwa mkono wa mwanadamu, kwa mkono wa ndugu ya mtu nitataka uhai wa mwanadamu. 6. Atakaye mwaga damu ya mwanadamu, damu yake huyo itamwagwa na mwanadamu, maana kwa mfano wake Mungu alimfanya mwanadamu. Mwanzo 9 imeanzia 1 mpaka 6, ila mkazo wangu ni kwenye 6. Sura ya 9 mstari wa 6. Atakaye mwaga damu ya mwanadamu, damu yake huyo itamwagwa na mwanadamu, maana kwa mfano wake Mungu alimfanya mwanadamu. Haya ni maagizo ya Nuhu, na kuna msisitizo ambao Mungu anamuonyesha katika mstari wa 9, wa 6. 9:6. Atakaye mwaga damu ya mwanadamu, damu yake huyo itamwagwa na mwanadamu, maana kwa mfano wake Mungu alimfanya mwanadamu. Anamaanisha atakayemuua mwanadamu kwa ila, atakayemuua mwanadamu mwenzake, ndugu yake, jamaa yake, rafiki yake, kwa ila, kwa dhuluma, kwa udhalimu, kwa ufisadi, kwa uchu wa mali, kwa uchu wa pesa na mengineyo kama hayo yanayoshabiana kama hayo yasiyompendeza Mwenyezi Mungu, atakayompelekea mwanadamu akamwaga damu ya mwanadamu asiyekuwa na hatia yeyote ile, ila tu kwa udhalimu wake ameamua imwage. Mungu anakwambia, Mungu anasema, Mungu ananena kuwa atakayemwaga damu ya mwanadamu, damu yake huyo itamwagwa na mwanadamu, maana kwa mfano wake Mungu alimfanya mwanadamu. Hapa bado ni mwendelezo wa neno mfano. Ina maana mfano unajua unachokifanya, aidha ni kibaya au ni kizuri. Sio mpaka ufundishwe, mpaka uelekezwe. Kwa kuwa Mungu mwenyewe amekuumba kwa mfano, kwa sura, na akakufanya tayari unajua kutoka kwake kwa hiki ni kizuri, hiki ni kibaya. Hata ukikaa porini peke yako unajua hiki ni kizuri, hiki ni kibaya. Ndio maana bado Mungu anakumbusha, akwambia Maana kwa mfano wake Mungu alimfanya mwanadamu. Hapa kuna neno kwa mfano. Unajua kizuri na kibaya, na alimfanya mwanadamu aishi katika matendo mema. Alikufanya uishi katika utimilifu wake wote. Ndio maana alikufanya utimize maagizo yake yote, utimize maagizo yake yote. Ndio maana neno alikufanya ufanye kama Mungu Baba mwenyewe anavyofanya katika mazuri yote, katika mema yote. Ndio utakuwa sura ya Mungu, ndio utakuwa sura ya Mungu. Kama hautafanya yanayompendeza Mungu, utakuwa ni mfano wa Mungu, ila sio sura ya Mungu. Ndio maana Baba anatoa msisitizo 9:6 Mwanzo, atakayemwaga damu ya mwanadamu yake huyo itamwagwa na mwanadamu, maana kwa mfano wake Mungu alimfanya mwanadamu. Ukiwa mtu unajua kuwa umeua, na umeua kwa hila, unajua sio mpaka uelekezwe kuwa umeua kwa bahati mbaya, na wewe damu yako itamwagwa na mwanadamu. Mungu atakuinulia kisasi tu. Kataa ukatavyo, Mungu atakuinulia kisasi tu. Kama neno la Mungu liishivyo, huna mamlaka ya kumwaga damu ya mwanadamu isiyokuwa na hatia. Huna mamlaka, mamlaka huna. Huna mamlaka ya kunyanyasa mwanadamu mwenzako. Huna mamlaka ya kumdhulumu mwanadamu mwenzako. Huna mamlaka. Uwe nani? Hata uwe na cheo cha namna gani duniani, hiyo mamlaka huna. Usijidanganye hata kidogo. Kama neno la Mungu lishivyo, litaendelea kuishi na tutaliendelea kulienzi neno la Mungu kwa kujitahidi kuyaishi mapenzi yanayompendeza Mwenyezi Mungu, akizidi kushikilia mkono wake, kwa kuwa yeye ndiye Mungu muweza wa vyote. Amina. Kwa hiyo unaposoma Mwanzo 9:6, atakayemwaga damu ya mwanadamu, damu yake huyo itamwagwa na mwanadamu, maana kwa mfano wake Mungu alimfanya mwanadamu. Nitarejea Mwanzo 5:1. Hiki ndicho kitabu cha vizazi vya Adamu. Siku ile Mungu alipoumba mtu, Mungu alianza na kuumba mtu ambaye ni mmoja. Hakuanza kuumba watu, akampa maelekezo. Kwa sura ya Mungu alimfanya. Kwa sura ya Mungu alimfanya. Kwa nini hapa kumetanguliza kwa sura ya Mungu? Mungu amejitanguliza yeye mbele. Kwa sura ya Mungu alimfanya. Mungu anaishi katika wema, na yeye alimfanya awe katika wema siku zote za maisha yake awapo hapa duniani, awe katika wema. Amina.
Shukuru Mungu katika njia zangu, nitamshukuru Mungu katika utimilifu wake. Bwana usiniache, Mungu nishike mkono wako, Bwana usiniache, Mungu nishike mkono wako. Atukuzwe Bwana Mungu wa majeshi yote, utukuzwe Bwana Mungu wa majeshi yote. Wewe ndiwe uliyetuumba siku za maisha yetu, wewe ndiwe uliyetuumba siku za maisha yetu. Ushangiliwe wewe siku zote Bwana, uhimidiwe wewe siku zote Bwana. Ninakushukuru Mungu kwa utukufu wako, tunakushukuru Bwana kwa utukufu wako. Umetutoa mbali, umetutoa mbali, tunakushukuru Bwana katika utimilifu wako. Amina, amina. Tunaenda Mwanzo 13. Mwanzo 13. Mwanzo 13. Mwanzo 13:16. Mwendelezo wa somo. Tunamtafuta mtu huyo Mungu aliyesema tu tumfanye mtu kwa sura yetu, kwa mfano wetu. Huyo mtu ni nani? 13, Mwanzo 13:16. Na uzao wako nitaufanya uwe kama mavumbi ya nchi, hata mtu akiweza kuyahesabu mavumbi ya nchi, na uzao wako nao utahesabika. Mungu anasema, Mungu ananena. Mwanzo 13:16 anasema hivi, na uzao wako nitaufanya uwe kama mavumbi ya nchi, hata mtu akiweza kuyahesabu mavumbi ya nchi, na uzao wako nao utahesabika. Kwa nini Mungu anasema na uzao wako nitaufanya? Bado neno nitaufanya. Ataufanya uzao wako uwe kama mavumbi ya nchi, uwe mwingi kama ulivyo uzao wake Mungu ulivyokuwa mwingi. Uzao wa Mungu, uzao wa Mwenyezi Mungu ni mwingi, hauhesabiki. Hakuna kiumbe mwenye kuhesabu uzao wa Mungu. Hamna kiumbe mwenye kujua idadi ya watu, mwenye kujua idadi ya malaika wake, mwenye kujua idadi ya mchanga, idadi ya miti, idadi ya kila kiumbe. Hakuna binadamu anayejua hiyo hesabu yake, ila ni Mungu tu ndiye anayejua hivyo vitu. Hivyo vitu sisi hatutakiwi kujua hesabu. Tunachotakiwa kukijua tu ni kutenda matendo mema yanayompendeza Mungu. Huo ndio wajibu wetu. Huo ndio wajibu wetu. Na ndio maana anatoa maelekezo 13:6, 13:16, na uzao wako nitaufanya uwe kama mavumbi ya nchi. Mavumbi ya nchi, uzao utakuwa mwingi usiohesabika.
Huwezi ukahesabu wanadamu. Huwezi ukahesabu wanadamu duniani au katika nchi. Kwanza hilo ni katazo, Mungu kashakataza. Watu wake usiwahesabu. Huwezi ukajua idadi yake. Idadi yake huwezi ukaijua, anaijua Mungu tu. Ndio maana nakwambia hivi, na uzao wako nitaufanya uwe kama mavumbi ya nchi. Hata mtu akiweza kuyahesabu mavumbi ya nchi, na uzao wako nao utahesabika. Mtu akiweza kuhesabu mchanga, udongo, basi na binadamu nao watahesabika. Ili uweze kuhesabu kwanza binadamu au wajue binadamu idadi yake, kwanza lazima ujue mchanga idadi yake, ujue mavumbi ya nchi idadi yake kiasi gani. Ukijua hiyo hesabu, ndio urejee kuhesabu watu. Na ndio maana hizi harakati za kuhesabu watu duniani, kujua idadi yao wote, hakuna binadamu anayeweza kujua idadi ya watu binadamu. Kujua idadi ya watu duniani wote hakuna. Mungu kashakataza. Mtabakia tu kwenye makadirio. Mtabakia kwenye makadirio. Watu wa Mungu hawahesabiki. Kama utasema watu wa Mungu wanahesabika, ukijua koo yenu mko wangapi, kwa mfano huo mdogo tu, hakuna binadamu anayejua kwenye koo yake wako wangapi. Kwa mfano huo mdogo tu. Kwa hiyo Mungu akamwambia nitaufanya uzao wako uwe mwingi. Bado neno anatumia neno nitaufanya, kama ulivyokuwa uzao wa Mwenyezi Mungu ulivyokuwa mwingi. Mwingi. Mwenyezi Mungu ana uzao wake ni mwingi. Kwa na yeye anakufanya uwe na uzao wako uwe mwingi kama ulivyokuwa wake yeye. Lakini yeye uzao wake anauhesabu, ila uzao wako wewe hautakuwa na uwezo wa kuhesabu na hutaweza kujua idadi yake. Ndio maana nakwambia na uzao wako nitaufanya uwe kama mavumbi ya nchi, utakuwa mwingi usiokuwa na kipimo. Hata mtu akiweza kuhesabu mavumbi ya nchi, na uzao wako nao utahesabika. Kama mtu akiweza kuhesabu mavumbi ya nchi, kujua idadi ya mchanga ulioko baharini, kwenye maziwa, kwenye mito, kwenye mabwawa, kujua udongo idadi yake, mavumbi idadi yake, akiweza hivyo, basi na watu wa Mungu nao atawajua idadi yake. Lakini ni ngumu, maana Mungu kashakataza hicho kitu. Amina. Kwa leo tumeona tafakari chache. Tunamshukuru Mungu kwa kichwa chetu cha somo cha kuzidi kumtafuta mtu kwa msaada Bwana Mungu aliyetuumba. Tulitoka wapi? Tunaenda wapi? Tunaelekea wapi? Mungu azidi kutuhekimisha na kutupa nguvu kila kukicha. Tunaamka kwa msaada wake yeye. Tunaamka kwa msaada wake yeye. Yeye atutiaye nguvu, tunamshukuru katika yote. Maana yeye ni Mungu, hafananishwi na chochote. Alikuwako, ni mzee wa siku nyingi. Ni Mungu mwenye huruma, mwenye upendo wa hali ya juu sana. Hamna kiumbe chenye uwezo kufikia upendo wa Mungu Baba. Hakipo na hakitatokea. Upendo wa Mungu Baba ni upendo zaidi ya upendo, usiofikirika zaidi kwa akili ya kibinadamu. Ila Mungu tu mwenyewe Baba atuwezeshaye yote kuyafanya haya tuyafanyayo. Mungu tunakushukuru, uzidi kutuhekimisha kila kukicha. Amina.